Ni lazima ujue ya kwamba Mungu hatavaa suruali, hatavaa mashati kama sisi, akaingia sasa mtaani akaanza kupigana na watu kama binadamu wa kawaida. Isipokuwa Mungu atapita kwenye ulimwengu usioonekana, ataenda kuzima zile mamlaka zinazoongoza mamlaka nyingine zinazokushambulia wewe, na akishazima kwenye ulimwengu usioonekana kwa ile mamlaka ya ulimwengu wa kifalme wa Mungu, ghafla yule aliyekuwa anapata support kutoka kwenye ulimwengu wa giza kukuzuia wewe, anaanza kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu na wewe ni washirika, yani mnacheza pamoja, mnafanya kazi pamoja, mnaamua pamoja. Kwa hiyo Mungu hapa, wakati yule kule anapunguzwa uwezo, lazima ndani yako uwezo unafanya nini? Unaongezeka. Sasa ili uweze kufanikiwa katika mambo haya, lazima ujue kwamba utatumia mamlaka au funguo za ufalme wa mbinguni kuzima ufalme mwingine. Barikiwa na Bwana, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nini na nyama. Na nataka nitie msisitizo katika hili, watu wa Mungu. Juzi nilisema, na sijui kama nitapata nafasi ya kufundisha. Si kweli kwamba watu wengi wanapofika mahali wanasema nimemwomba Mungu lakini sioni kinachotokea. Si kweli kwamba wote unakuta Mungu hajawapigania. Mungu anaweza akakupigania lakini usione amekupigania. Na hili ni tatizo. Kama Mungu akipigana, akiingia vitani, alafu usione ameingia vitani, lazima utashindwa, kwa sababu utaanza kuzimia moyo. Na ukishaanza kuzimia moyo au kukata tamaa, ni sawa na simu iliyokuwa ina network inataka kutumika na ghafla ile network yake ikaanza kupotea. Matokeo yake mawasiliano hayatapatikana. Mwangalie jirani yako, mwambie inawezekana Mungu yuko kazini lakini humuoni. Unasema mtumishi, unajuaje? Nakupa mfano mmoja utakusaidia. Mungu amenibariki sana, huwa napenda kufundisha kwa mifano na ninaamini mifano itakusaidia. Wangapi wanabarikiwa kusikiliza mafundisho? Haleluya. Naomba uniruhusu tu nikufundishe polepole, nisikuchangamshe sana ili viingie. Maana nikileta kuchangamka utasema amina nyingi, baadaye tukikutana nitakuuliza umefundishwa nini, utasema semina ilikuwa imechangamka sana. Malengo sio kukuchangamsha, malengo ni kukuwekea material kwenye ufahamu wako. Mpe Yesu makofi basi kama unapenda. Nabii Elisha alipokuwa na mtumishi wake kwenye nyumba, kwa wale wasomaji wa Biblia, wakati Washami walipotaka kuwavamia Waisraeli, na mfalme wa Shamu akawa kila akipanga kitu anagundua kwamba mfalme wa Israeli ameshakijua. Kila akisema jeshi lipite upande huu, anakuta majeshi ya Israeli yameshafika. Akaita majemedari, akaita na watu, akawaambia, mniambie ni nani anatoa siri za mfalme. Mmoja akamwambia, hakuna anayesema katikati yetu, lakini Eliya nabii anajua kila kitu unachoongea hata chumbani. Kwa hiyo anamwambia mfalme wa nchi yake Elisha. Wakasema, nenda kamtafute aliko, alafu mumkamate. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wamewahi kusoma hiyo habari? Asante sana. Na sikuelezi iko kitabu gani na nini, katafute, ni homework. Mambo ya kupewa kila kitu sio nzuri. Mwambie mwenzako usizoee kuwa omba omba. Mwambie usizoee kuwa omba omba. Wajibika. Ndio, nenda kwenye Biblia, tafuta. Ukishindwa muombe jirani yako sasa akusaidie, lakini mimi leo sikupi. Haleluya. Nabii Elisha walipokuwa wamelala kwenye nyumba yao usiku ule, Biblia inasema majeshi ya Washami yakawazingira nyumba nzima. Asubuhi na mapema mtumishi wa Elisha akaamka, akatoka nje, akachungulia kwenye mlango, kwenye dirisha, akaangalia nje, akakuta Ole wetu Bwana wangu, maana nyumba imezingirwa na majeshi ya Washamu. Unaona, eh? Wako kwenye nyumba moja na wako kwenye tukio moja na wanamwamini Mungu mmoja, lakini wametofautiana katika uwezo wa kutambua Mungu yuko kazini au hayuko kazini. Naomba unisikilize na Bwana akusaidie. Elisha akamwambia yule kijana, usiogope, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Amen. Kwa nini Elisha alikuwa na uwezo wa kutambua kwamba 24 hours, masaa 24, Mungu niliye naye yuko kazini, na hata sasa yuko kazini, na hawa amewaruhusu tu waje hapa ili awatendee jambo wakasimulie huko kwao. Lakini yule aliyekuwa mtumishi wa Elisha, ijapo anamwamini Mungu yule yule na wako kwenye tukio moja na wako kwenye nyumba moja, hakuwa ana uwezo wa kujua hilo. Elisha akamwombea akasema, Baba, mfungue macho. Alipofunguliwa macho, yani fahamu zake zilipopata matunda, akaangalia kuna kilima kilikuwa pembeni, akaona majeshi ya malaika wamewazunguka, wako kwenye mlima. Haleluya! Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hii ni habari njema kwako. Mwambie tena, hii ni habari njema kwako. Ingawa wakati mwingine unaona Bwana hajakupigania, ni fahamu zako zimekosa uwezo wa kufahamu, lakini nakupa taarifa jioni ya leo, Bwana unayemwamini masaa 24 yuko kwa ajili yako. Masaa 24 yuko kwa ajili ya watoto wako. Masaa 24 yuko kwa ajili ya ndoa yako. Masaa 24 yuko kwa ajili ya afya yako. Masaa 24 yuko kwa ajili ya fedha zako, kwa ajili ya cheo chako, kwa ajili ya kila kitu, ili kuhakikisha ufalme wa mbinguni unajengwa kupitia wewe muda unapoishi. Hata kama macho hayajaona ya damu na nyama, lakini yuko kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inasema yule alipoona vile, ndipo pumzi ikamshuka, yani akajisikia amani. Na mimi nataka nikuombe jioni ya leo, jisikie amani, jisikie amani. Hata kama kuna jambo limekukabili na hujaona mtu yoyote anakusupport na kuambia inua macho, kwenye huo mlima wa majaribu wako malaika wamekaa, hawako bure, wako malaika wamekaa na wamekaa hapo kwa ajili ya kukusaidia. Mshike mkono mwenzako, mwambie kwenye huo mlima wako wa majaribu. Mshike tena, mwambie kwenye huo mlima wako wa majaribu, kwenye huo mlima wako unaouona wako malaika wamekaa. Sasa nisikilize, hawawezi kuingia kazini mpaka na wewe umeingia kazini. Wako pale wamesimama na silaha zote za mkono wa kulia na mkono wa kushoto, lakini ukiingia kazini wataingia kazini, usipoingia kazini wanakaa nje. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, lazima uchukue funguo za ufalme wa Mungu alizokupatia uanze kuoperate. Yesu asifiwe sana. Unanipenda mpaka pale, mtu wa Mungu? Bwana Yesu akubariki. Kwa hiyo Mungu anaweza yuko vitani, lakini wewe binafsi ukashindwa kuona yuko vitani. Napenda nikuhakikishie katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ya kwamba Yesu tuliye naye sio msanii. Yesu sio mtu anaweza akakuchorea kinyago tu akaweka hapo. Yesu ni Mungu asemaye kweli daima na anayetimiza yale anayesema. Sera zake zinatekelezeka. Ningesikia amina. Mshike mwenzako mwambie sera zake zinatekelezeka. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivi wapendwa, kama nyumba yako imetengenezewa miundombinu ya maji na watu wanaohusika na kusambaza maji wamefungulia maji, lakini wewe binafsi pale kwenye bomba lako la ndani hujaenda kufungua koki ya maji au hujafanya kinachotakiwa. Maana siku hizi kunazo hata bomba nyingine, ukishafika tu pale bombani ukizipelekea mkono zinajifungua zenyewe, zina sense. Lakini ukaenda pale ukaiangalia tu bomba ukasema hamna maji. Sio hamna maji, Kuna kitu hujafanya, fanya, maji yatatoka. Ubarikiwe na Bwana. Sasa tunaendelea. Kwa nini tunaenda kutumia funguo za ufalme wa mbinguni? Ni kwa sababu mamlaka na nguvu tunazoshindana nazo na zinazotuzuia ni nguvu za kifalme. Unajua, kwa mfano, kama nchi nyingine ikitaka kushughulika na nchi nyingine, wewe raia wa kawaida huwezi kwenda na mamlaka yako ukasema chochote wakakusikia. Lazima uende na mamlaka ya nchi yako. Sio kama mnanielewa sawa sawa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama nchi fulani inataka mkataba na nchi nyingine, huwezi ukatokea tu huko porini. Hata kama wewe ni waziri katika nchi, lazima uende na ile hadhi yako ya uwaziri, kwa sababu kuna saa waziri anakuwa waziri na kuna saa anakuwa mtu wa kawaida. Halo jamani, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, ndio maana saa nyingine kwenye serikali au kwenye mambo ya utawala unasikia wanasema mawazo hayo aliyosema ni ya kwake mwenyewe na sio msimamo wa serikali. Maana yake nini? Aliyazungumza kama yeye, hakuyazungumza katika mamlaka ya serikali. Unanipata ninachoongea? Sasa ukizungumza jambo kama wewe, yani ukizungumza kama Wilhard, ufalme wa giza haukusikilizi. Lakini ukizungumza kama wakala wa ufalme wa Mungu, ukasema nimesimama hapa kwa niaba ya Yesu Kristo, ninawakilisha Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo nataka moja, nataka mbili, nataka tatu. Sio wewe umeongea, ila Yesu ndani yako ndiye ameongea. Hujapiga hata makofi ya maana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Punga hivi katika jina la Bwana. Sasa hizo ndizo kanuni ambazo Mungu anataka ujue kwamba lazima utumie zile formula au mifumo ya ufalme wa Mungu na sio mifumo mingine. Huwezi ukashinda vita au ukamwingiza Mungu vitani ukamwambia kwa sababu nimesoma sana ingia vitani. Hakuna. Wala Mungu hawezi ingia vitani kwa sababu una pesa nyingi, wala hawezi kuingia vitani kwa sababu umezeeka au kwa sababu wewe ni kijana. Ataingia vitani kwa kanuni ambazo zinajenga ufalme wa Mungu aliye hai. Tuko pamoja mpaka pale? Jina la Bwana libarikiwe. Kadhalika na shetani au mpinzani wako hatakuachia kwa sababu nyingine zozote, atakuachia kwa sababu unakuja na nguvu ya ufalme yenye nguvu kuliko ufalme alionao. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu anataka kukufanya mshale uliosuguliwa. Mwambie kwa upako, mwambie mshale uliosuguliwa. Ndugu zangu, kupata neema ya kukaa siku 21 ili Mungu aseme na nyie, usifikirie haya maneno tu mnayosikia. Fikiria juu ya nguvu inayofanya kazi. Nataka nikwambie kitu kimoja muhimu. Usifikirie juu ya maneno tu unayosikia wahubiri wanaongea, wala usifikirie sana juu ya maombi tu wanayoomba. Fikiria juu ya nguvu isiyoonekana inayooperate saa hii kwenye ulimwengu wa roho kuhudumia kikao hiki cha siku 21. Hapo ndipo utafaidi ya kwamba ninaenda kuwa mtu wa tofauti. Nimekaa ni kama kitu kinachoivishwa, ni kama kitu kinatengenezwa, ni kama kitu kinavikwa uweza, kiko kwenye kiwanda, kiko kwenye tanuru kinatengenezwa. Wewe usiangalie wale wanaopita wafanyakazi wanaochochea moto, angalia ule moto unaofanya kazi. Oh, haleluya! Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu akubariki sana. Natamani shetani akikuona aseme shikamoo kabla ya muda wake. Hivi ulishawahi kukutana na mtu, unakutana na mtu zamani alikuwa hakuheshimu, alafu ghafla umekutana naye, Mungu amekuvika heshima, umepata heshima. Unajua anaanza kusema shikamoo hata kabla hujamfikia karibu. Maana yake nini? Anataka kukwambia usikumbuke ya nyuma, wewe nisamehe tu. Haleluya! Bwana asifiwe, wateule wa Bwana. Tuko pamoja? Wangapi wananisikia vizuri? Ili uwe namna hiyo, lazima uvikwe uweza ule wa kifalme.
Barikiwa na Yesu. Amina. Kwa hiyo shetani, watu wengi mnamuona au mnamsema sema tu shetani, lakini Biblia inamuita shetani mungu wa dunia hii. Na ndio maana na Mungu naye kwenye Zaburi ya 82 mstari wa 6 akakufanya wewe kuwa Mungu mdogo. Yaani Mungu ni Mungu mkuu na yeye akakufanya wewe kuwa ni kama Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni mungu wa dunia hii. Yaani kuna vitu anaweza akavifanya kama mazingira yakimruhusu hivyo vitu, hakuna anayeweza akavizuia. Lakini lazima tusome katika Wakorinto sura ya 4 mstari wa 3, utaona kidogo. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa hiyo usimuone tu shetani ukamdharau, ana kacheo kake ambapo anaitwa Mungu wa dunia. Haleluya. Tuko pamoja mpaka pale? Lakini Mungu amekuwa yeye Mungu wa dunia. Unajua dunia ni sehemu ndogo. Mungu ni wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa yeye katika nafasi yake ya hii dunia amekuwa kama Mungu fulani. Na kwa kuwa ameenda kwenye hicho cheo, huwezi kubishana naye tu. Huwezi kubishana naye kama mtu binafsi. Hebu sema, huwezi kubishana naye kama mtu binafsi. Huwezi kubishana naye kama binadamu tu wa kawaida. Haleluya. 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 Ngoja nikwambie kitu. Leo tutakuwa natoa homework nyingi. Wavivu tu ndio watashindwa kwenda kuzipata. Narudia tena. Kuna watu fulani wanaitwa wana wa Skewa. Wameandikwa kwenye Biblia. Walikuwa wapunga pepo. Amen. Siku moja wakaenda mahali wakamuona Petro, wakamuona Paulo, wakaona watume mitume wanakemea mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu. Wakaona. Tunakwenda pamoja? Aisha itanipa joto sana rafiki. Hebu iweke kwa pembeni kidogo. Angalau. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuona mtu mmoja, wakamuona Paulo anakemea pepo. Mwambie mwenzako hii ni homework ya pili. Ya kwanza ni ya Elisha. Ya pili ni ya wana wa Skewa. Najua iko kitabu gani, sikupi kesho. Sasa wale wana wa Skewa nao walipoenda kwenye uganga wao wa kupunga pepo na biashara yao ya uganga wa uaguzi, wakafika pale wakasema, wakaacha ile staili yao ya uganga, wakaona ile ya kina Petro ni laini sana, kina Paulo. Akasema sasa, nyie pepo mtokeni huyu mtu kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na kina Paulo. Wale pepo wakawaambia, Yesu tunamjua. Unisikilize vizuri. Yesu na Paulo, nyie ni nani? Nataka uone kwa nini wanauliza hilo swali, nyie ni nani? Na wakati ni wana wa Skewa, ni watu wanajulikana. Hawaulizi nyie ni nani ili waseme mimi naitwa John au mimi naitwa Martha au naitwa nani, au waseme mimi ni mtoto wa fulani. Nyie ni nani? Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye mamlaka ya kifalme, mna nafasi gani ya kutuambia tuondoke?